Serikali ya mkoa wa Mtwara imelaumu uongozi wa kiwanda cha Dangote kinachozalisha saruji kushindwa kutoa taarifa kwa umma baada ya kusitisha uzalishaji wa bidhaa hiyo kwa muda wa wiki 2 ili kusafisha mashine na kusababisha wafanyabiashara wasio waadilifu kutumia mwanya huo kupandisha bei ya bidhaa hiyo nchi nzima. Kutoka Mtwara, Lucy Ogutu anayo taarifa zaidi.
Kabla ya ziara ya mkuu wa mkoa kutembelea kiwanda cha Dangote, kamera ya ITV ilitembelea baadhi ya maduka yanayouza saruji na kukutana na haya kwa wauzaji.
Simenti Dangote anavyozalisha, maana yake hata sisi wauzaji au masupplier inakuwa ni rahisi kuweza kupata simenti na kusupply kwa wateja wetu. Lakini katika kiwanda kimoja au kiwanda kikubwa ambacho kinaweza kusambaza simenti na kutusaidia kitanzania sasa hivi ni Dangote Cement. Maana yake kama Dangote kuna itirafu kama hizo, maana yake moja kwa moja hatuna tena uwezekano wa kupata simenti kwa bei nzuri.
Hali hiyo ikapelekea serikali ya mkoa kutembelea kiwanda hicho na kuzungumza na uongozi wa kiwanda.
Nafasi yangu hii ya mkuu wa mkoa na kiwanda chenu ni kama tunaiongelea Tanzania nzima, kwa sababu linalotokea kwenye kiwanda mtu wa kwanza kuulizwa ni mkuu wa mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo lazima niwe najua kiwanda kimefungwa kwa sababu zipi na kwa muda gani. Lakini lazima niwe nimejua kwamba hatuna sababu ya wafanyabiashara walioko mikoani kule kupandisha bei ya simenti kwa sababu eti kiwanda kimefungwa. Kwa sababu tujue na tukubaliane kwamba simenti sio chakula. Sio chakula kinaliwa kwamba kila siku mtu anakuja kula chakula, kwa hiyo mahitaji yake ni ya kila siku. Tunajua wafanyabiashara ambao ni wazuri wanaweza kuwa na stoko ya mwezi mzima au miezi miwili. Sasa kama nyinyi mnafunga kiwanda kwa wiki 2, mfanyabiashara anatokea wapi kupandisha bei ya simenti kwa kiwango kikubwa hivyo?
Lakini hili la kuficha taarifa kwa vyombo vya habari na serikali likaonyesha kumkera mkuu wa mkoa.
Unajua huko kwenye crisis ya uzalishi lazima ujue media itataka kujua, kwa sababu hawa wako kwa watu wanajua kwamba prices zimeendaje, alafu wewe hautoi taarifa. Maana yake nini? Sasa kama umekaa kwenye kiti cha mahusiano kimekujaa, nikukumbushe tu kwamba kila kitu tulichonacho kwenye dunia hii ni cha muda tu. Sawa? Maneno niliyosema ni mazito kwa wewe, mnaelewa, mnajua kwa namaanisha nini.
Kauli hizo za mkuu wa mkoa zikapelekea uongozi wa kiwanda kuomba radhi.
Tumekiri kwamba hatukutoa taarifa kwa wakati uliopaswa kwa ajili ya matengenezo ya kiwanda, na tumeomba radhi uongozi wa serikali, na tumesema kwamba tutajitahidi na tutahakikisha tunavyoendelea tutakuwa tunatoa taarifa kabla ya kwenda kwenye matengenezo.
Nikiripoti kutoka Mtwara, naitwa Lucy Ogutu wa ITV.